Kwa mchezo siku ya Ijumaa, lakini pia michezo mingi itapigwa siku ya Jumamosi. Tutaangalia ligi ya mabingwa Ulaya ambapo jana watu wajaamini kilichotokea kwa timu ya Real Madrid. Mimi naitwa Jen John, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi Ramadhani Ngoda. Karibu sana Ramadhani.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, kwa kuanza tunaanza kuangalia kuhusiana na mchezaji huyu Mbwana Samatha ambaye anacheza soka lake kule Genk Ubelgiji. Mbwana amechaguliwa katika tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 2017. Ni jambo zuri sana kwa Watanzania, hususan amekuwa akitutoa kimasomaso katika hili. Ramadhani, ni bahati ya Mbwana Samatha, anaungana na wachezaji 29, lakini hatujamuona Wanyama.
Ya, ni kweli, na ukizungumzia kwa Mbwana Samatha na jinsi ambavyo tunavyomchukulia kama fahari ya Tanzania, ni faraja kwa Tanzania kuona at least anakuwa shortlisted kwenye orodha ya watu 29 kama hiyo ambayo inakwenda kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, bila hata ya kuangalia uwezekano wa yeye kuweza kushinda ama kuibuka kinara, lakini kuwa katika ile orodha peke yake. Na umemzungumzia mtu kama Victor Wanyama ndani, ingawaje pia majeraha ya hapa na pale yanamfanya pia awe excluded kwenye hiyo list, lakini bado ni faraja kwa Mbwana Samatha mwenyewe, ni faraja kwa Tanzania. Msimu uliopita, mwaka jana tuliona jinsi gani ambavyo alivyofanya vizuri katika tuzo, akichukua tuzo ya mchezaji bora Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, akiwa anaitumikia TP Englebert Mazembe, na baada ya safari yake ya soka kuhamia barani Ulaya, anakuwa automatically hayumo katika hiyo category ya kuwania tuzo mchezaji bora wa ndani kwa sababu tayari anacheza barani Ulaya, lakini bado haikuwa disappointment kwa yeye kuwemo katika tuzo za Afrika, kwa maana sasa anatoka katika tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani na anahamia katika tuzo ya mchezaji bora wa Afrika akiungana na watu wengine wakina Mohamed Salah na watu wengine. Kwa hiyo nafikiri hii kwake ni faraja, na anachokifanya hivi sasa akiwa na KRC Genk ni kitu ambacho kusema kweli si cha kushangaza kumuona yumo ndani ya hiyo orodha, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho anakifanya Mbwana Samatha. Ukiangalia hivi sasa timu yake haipo katika nafasi nzuri sana, wako katika nafasi ya 10. Bado hawajakuwa na matokeo mazuri kwa baadhi ya mechi, lakini kwa mechi ambazo wanakuwa wanapata matokeo, mchango wa Mbwana Samatha unakuwa unaonekana kwa kiasi kikubwa sana. Ni mchezo mmoja kabla ya mwisho, na wana michezo miwili nyuma walikuwa wanacheza na Club Brugge, watu ambao ni vinara wa ligi wakiongoza ligi kwa takriban point 33. Na wakaweza kuwafunga mabao 2-0. Moja ya mabao yakifungwa kiumaridadi kabisa na Mbwana Ally Samatha dakika ya 90, na yani yalikuwa ni magoli ambayo yani ni performance ambayo kusema kweli watu wengi sana waliweza kufurahia. Hata baadhi ya mashabiki wa Genk tuliwaona wakiwa wameshika bendera, yani wameshika picha za Mbwana Ally Samatha, lakini pia zikiwa na bendera ya Tanzania, kuona jinsi gani ambavyo Tanzania inavyotangazwa na Mbwana Samatha katika upande wa soka.
Ya Mbwana Samatha.
Kwa hiyo kuwepo yeye kwake, mafanikio yake binafsi hiyo haiwezi kukatalika, lakini vile pia ni hatua kwa Tanzania kuona kwa mwaka wa pili mtalia tunakwenda kuwa na mchezaji ambaye anakuwa ana contest katika tuzo za mchezaji bora Afrika.
Na tunaona Msuva naye kama hivyo ametoka, huenda na yeye nafasi kwake baadaye.
Yeah, actually kwa sababu ukiangalia kitu ambacho kina kufanya uwemo ni kile ambacho unakifanya katika klabu yako ama katika timu yako ya taifa, vyovyote vile performance yako ndio inakubeba. Tuna jinsi gani ambavyo wakina Mohamed Salah, kitu ambacho kinawabeba ni jinsi gani ambavyo wanafanya. Wakina Pierre-Emerick Aubameyang, kitu ambacho wanakifanya Borussia Dortmund, kitu ambacho kinambeba katika tuzo za mchezaji bora Afrika. Kwa nafikiri hata kwa Msuva hajachelewa, bado wakati ni wa kwake, kama akiwa na consistency ya fomu yake ambayo anaionyesha, basi huenda naye mwakani ama msimu wote tukaja tukamshuhudia, hata kama hatutamshuhudia akiwa huko, huenda tukamshuhudia akiwa kwingine.
Mambo yakawa mazuri. Na mlinda mlango wa Uganda naye yuko mle, nao unaona Waganda nao watakuwa wanawazia hicho kitu kwamba huenda na wenyewe wakachukua tuzo.
Yeah, na hata msimu uliopita pia walikuwa na mwakilishi vile vile, na hata kwa katika miongoni mwa timu za Afrika Mashariki ambazo zimekuwa zikipiga hatua kubwa sana katika soka barani Afrika, basi ni timu ya taifa ya Uganda. Wamekuwa na tunasema wamekuwa na falsafa nzuri na wamekuwa na hazina ya wachezaji ambao wanakuwa na vipaji, na hii inawafanya mwisho wa siku huwezi, yani ni kitu cha kushangaza sana kuona timu kama Uganda wana compete na timu kama Ghana, ambayo watu wengi ukija kutaja soka la barani Afrika ukitaja Ghana Kila mtu anaifahamu Ghana ni nani, lakini kama una uwezo wa kucheza na Ghana, ingawaje watu wengi wanasema kwamba soka la barani Afrika linakuwa lina viwango vinavyowiana fulani, hakuna utofauti huo mkubwa lakini bado tuache kuipa sifa timu ya taifa ya Uganda kwa hatua ambayo wamepiga katika soka na hata kuwa na mwakilishi pia katika tuzo za wachezaji bora barani Afrika.
Vinafanana.
Kwangu mimi si kitu cha kushangaza, hasa ukizingatia hatua ambayo wamefikia hivi sasa katika kupiga.
Kabla tujaangalia ligi kuu, Thomas Ulimwengu anajisikiaje kumuona mwenzie aliyecheza naye katika timu ya TP Mazembe anafika mbali na anateuliwa tena katika kuwania tuzo? Haimuumi moyoni? Tunaona kama kipindi hiki amepotea kabisa.
Kuumia, yani kuumia tunasema ni vizuri, yani kuumia ni vizuri. Yani unajua hata unapokuwa katika maisha ya kawaida darasani mnasoma, unaona kabisa kwamba mtu ambaye umetoka naye mtaa mmoja, mmecheza wote ukuti ukuti, mmecheza wote kombolela, lakini yeye anakuwa ana performance nzuri darasani. Wewe kuumia ni kitu ambacho ni kizuri kwako wewe, endapo utakuwa unaumia positively, yani kwamba unaumia ikiwa unasema kwamba kwa nini mimi sifiki pale, au ni kitu gani ambacho mimi kinanikwamisha hapo. Ukianza kufanya hiyo analysis kwamba jinsi gani mimi nimekwama ama nimekwamia wapi, ni kitu gani nifanye, na ukamchukua ule mtu kama role model kwamba bwana huyu mtu amefanya kitu gani mpaka kufikia hapa, na ukaweza kufika alipo ama ukaweza hata kuvuka, jambo litakuwa ni zuri. Kwa hiyo kama anaumia itakuwa ni jambo zuri kama atakuwa anaumia kwa mtazamo chanya.
Naam, mtazamaji wa TBC bado ungali nasi katika kipindi hiki cha Kona ya Michezo hapa TBC. Niko na mchambuzi wangu Ramadhani Ngoda. Na tukiangalia ligi kuu sasa ya Vodacom ambayo itaanza kutimua vumbi Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Yanga anakwenda ugenini kucheza kule na Mfua Singida dhidi ya Singida United, timu ambayo ndio kwanza inazindua uwanja wake wa Namfua. Na kama unavyoona kwamba uwanja huo uko katika hali nzuri. Ramadhani, Yanga anaenda ugenini na anakutana na timu ambayo kocha ashai kuwafundisha na anakutana na timu ambayo ina wachezaji nao wa kimataifa wengi. Nafasi iko wapi kwa Yanga Afrika na nafasi iko wapi kwa Singida United ambao sasa wanatoka Dodoma wanaenda nyumbani?
Hey, kwanza mi bado naendelea kuiona faraja ya watu wa Singida. Yaani kila nitavokaa nikizungumza kwamba kutoka Singida kucheza michezo yake Dodoma na kuja kurejea sasa kucheza na Mfua nyumbani Singida. Unajua wakati Singida United inapanda daraja, yani kwa kiasi kikubwa sana sana, yani watu wa Singida walikuwa na ile furaha kwanza, lakini vile pia na shauku. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo watu wa Tanga hivi sasa wanasikitika pengine na kulia ni kutoona michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Mkwakwani, na hii ni kutokana na timu zake zote kushuka daraja, African Sports, Mgambo pamoja na Coastal Union.
Kushuka tatu, Mgambo,
Ingawaje tunaona kwamba Coastal huenda kama watachanga kata zao vizuri, huenda wakaja kurejea kwa sababu ya nafasi ambayo wapo hivi sasa. Lakini kwa Singida sasa nizungumzie, baada ya kupanda Singida United daraja, watu wa Singida walikuwa na hayo matumaini na hiyo faraja ya kuona kwamba sasa tunakuja kushuhudia michezo ya ligi nyumbani. Unajua mechi 26 ni nyingi sana na mechi 13 unacheza nyumbani. Sasa mechi takriban 8 wameshacheza ugeni, wameshacheza nje ya Singida.
Ugeni.
Sasa kwa mechi ambazo zimebakia kucheza nyumbani kwao ni faraja. Lakini tukirudi katika mchezo wenyewe wa Singida, umemzungumzia Hans van der Pluijm ambaye yeye ni mtu tena kwa muda mrefu, kwa vipindi viwili tofauti amewafundisha kwanza kabla ya kuondoka zake, akaenda zake Uarabuni, akarejea na akaja akawakuta tena akawafundisha kwa mafanikio makubwa.
Alikuwa mwalimu wa Yanga
Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanakuwa wanaifahamu Yanga, lakini vile vile pia ni mtu ambaye ameitengeneza Singida United katika hali ya kiushindani, akisaidiwa na financial muscles za Singida wenyewe, kwa maana ya kwamba ile misuli ya kiuchumi wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana kujaribu kuchukua wachezaji wengi wa kimataifa. Tunaona jinsi gani wakina Coutinho wanapokuwa wana deliver kile kitu ambacho wana Singida pengine wangetamani kuona timu yao ina mchezaji kama huyo. Lakini vile pia najaribu kuangalia form za timu zote mbili. Singida hawako pabaya sana. Ukiangalia baada ya pengine Simba, Yanga, Mtibwa pamoja na Azam, wanaofuata ni wao.
Mtibwa na Azam
Kwa hiyo ukiangalia kwa jinsi ambavyo, kwa nafasi ambayo wapo na kwa mchezo ambao unakwenda kuchezwa, Yanga wanafahamu kwamba wanapoteleza, yani kama wanateleza katika mchezo, ina maana wanashuka chini, na hii inategemea pia na matokeo ya timu ambazo wanakuwa wanashindana nazo pale kileleni, kwa maana ya Mtibwa, Simba pamoja na Azam.
wanashuka chini, Na Azam.
Kwa hiyo hii inaupa umuhimu mchezo kwao, lakini wakiangalia pia mchezo uliopita ilikuwa ni dabi, hatuwezi kuipa yani tuseme iamue sana mechi dhidi ya Singida, ni kitu ambacho ni kigumu.
Matokeo.
Kwa hiyo wanakwenda kucheza na Singida United ambao wapo katika fomu ya kati na kati. Wapo kwenye msimamo wako pazuri, lakini wako katika fomu ya kati na kati.
Nikijaribu kuangalia pia kwa kikosi cha Yanga hivi sasa jinsi kilivyo, na nikiangalia katika mchezo dhidi ya Simba jinsi walivyocheza, bado naona kutakuwa kuna kazi kubwa sana, ingawaje mchezo utakuwa unachezwa na mvua, ni uwanja ambao watakuwa kwa mara ya kwanza wanacheza. Sitarajii kuona ule Wembley, kwa maana ya kwamba jinsi gani ambavyo Spurs walikuwa na gundu na uwanja wa Wembley, lakini bado mchezo utakuwa ni wa kasi, na bado narejea maneno yangu ambayo kila saa nitakuwa nazungumza. Sitarajii kuona idadi chache ambao katika huu mchezo, ingawaje bado ni vigumu pia kusema kwamba ni nani ambaye anaweza akaibuka na alama tatu, either ni Hans van der Pluijm
au Young Africa au Lwandamina.
au Young Africans Au Lwandamina. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuangalia. Bado unajua kwa Pluijm, kwa idadi ya wachezaji ambao ukiacha wale ambao wamepandisha timu daraja, kwa idadi ya wachezaji ambao wamekuja katika, yani kwa maana ya kwamba walisajiliwa na mchezo ambao wanacheza, ni kitu ambacho mimi nafikiri ni tumsifie sana Pluijm, kwa sababu ni kitu kigumu sana kuwa na chemistry na kuwa na partnership na watu ambao kwa asilimia zaidi ya 70 ni wapya katika kikosi. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, ingawaje timu imesheheni watu ambao kusema kweli kwa kupata matokeo ni kitu possible.
Naam, tuangalie mechi zingine. Ni kwamba siku ya Ijumaa sasa kuna Maji Maji atakuwa nyumbani akiwakaribisha Stand United. Azam FC wao watakuwa nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting, wakati timu ya Kagera Sugar wana Mkurukumbi hao watakuwa katika uwanja wao nyumbani wakicheza na Tanzania Prisons. Timu ya Ndanda FC itakuwa nyumbani ikiwalika Mtibwa Sugar ambao na wenyewe wanataka kujikita kileleni mwa ligi kuu, lakini pia Njombe Mji wanakaribisha Mbao katika uwanja wao wa nyumbani wa Sabasaba. Tutazame mechi ya Azam na Ruvu Shooting ambao Ruvu wanashikilia mkia katika msimamo wa ligi. Itakuwa nafasi kwao Ruvu kupata matokeo kwenye dimba la Azam, manake Azam nao wakiwa nyumbani huwa washindi yale magoli ambayo tunasema mengi, Idadi kubwa ya magoli, wana ushindi wao unakuwa mwembamba, moja mawili.
Hawana idadi kubwa ya magoli. Ya, kwa Ruvu hivi sasa kusema kweli bado hawapo vizuri sana. Yani hawapo vizuri kwa kweli, na wameanza ligi yani hawajaanza vizuri. Ya, kwa hiyo na ukiangalia kwa mchezo dhidi ya Azam ambao wana alama zao 16 zinawafanya bado waendelee kuwa katika contest kwa ubingwa, kwa maana ya kuwania nafasi za juu, na wakilingana takriban na timu tatu kwa maana ya Mtibwa, Simba pamoja na Yanga kwa alama. Kwa hiyo wanatambua kwamba mchezo huu unakuwa ni muhimu kwao kama wanafikisha alama 19. Unajua unapokuwa unashindana ni kitu kibaya sana kushindana na mtu alafu ukamwombea matokeo mabaya ikiwa bado wewe hujajihakikishia matokeo mazuri. Kwa hiyo nafikiri wao ili kuziombea Yanga, Mtibwa pamoja na Simba kuziombea matokeo mabaya ama kuziombea mabaya, inabidi wao kwanza waanze kufanya vizuri kwanza. Ili ushinde kwanza, alafu mwisho siku waombee maadui yako mabaya. Lakini kama endapo unakuwa upate matokeo mazuri, hata matokeo mabaya ya wapinzani yanakuwa wewe hayakusaidii. Kwa nafikiri ni mchezo kwao muhimu, na ukizingatia wanacheza nyumbani, kwa hiyo watakuwa na kila sababu ya kupata matokeo. Lakini vile vile pia kwa Ruvu Shooting wameanza ligi pia vibaya wakicheza kichapo kikubwa kutoka kwa Simba, lakini pia wamekuwa hawana matokeo mazuri hivi karibuni. Hii imewafanya washike nafasi ya mwisho katika msimamo wakiwa na alama 5 peke yake katika michezo 8 ambayo wamecheza. Si fomu nzuri, na wangependa pia kuona kwamba hii inakuwa ndo turning point yao, kwamba kutoka sasa katika hali duni na kuja katika hali nzuri, hatimaye kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Azam ni nafasi kwao kuweza kuondoka katika hilo dimbwi la kuweza
la kutoka kushuka daraja. Huenda akashuka, lakini hatuombei washuke daraja, lakini lazima timu zishuke daraja.
Yeah, of course lazima zishuke daraja. Hiyo kwa bingwa lazima apatikane na lazima kuwe na timu ambazo zinashuka daraja.
Naam. Mtazamaji, sasa tuangalie katika anga ya kimataifa, ligi ya mabingwa Ulaya jana michezo mbalimbali imechezwa. Mchezo ambao watu hawakuamini kile kilichotokea ni mchezo kati ya Real Madrid wakiwa ugenini kwa timu ya Tottenham Hotspur wakiambulia kipigo cha magoli 3-1. Hebu tuangalie magoli ya Tottenham yalivyofungwa.
Pick Eriksen in. One touch, lovely finish on the break. They've done it yet again. Again. All what they deserved. They
scored night in the Champions League. Well, Christian Eriksen hadn't scored in the Champions League.
I said you'd fancy them to score again.
5 years he scored for Ajax against Manchester City. And what a night.
If he's fit to get back on the score sheet again. It's his fourth goal of the season.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Here's Ronaldo. It's really Liverpool stay Lloris.
Tukizungumzia sasa Ramadhan, Madrid wamepoteza mchezo wa kwanza, walitoka sare, tena sare yenyewe ile ya kubahatisha niseme,
I mean, he's been Ronaldo. He's been the bright spot when he's had the ball.
Chupu chupu.
chupu chupu sema, na sasa kafungwa goli 3. Hii inaashiria nini kwa Madrid? Inaonekana hajawa na msimu mzuri kuanzia kwenye ligi yao ya nyumbani ya Hispania La Liga, anakuja kwenye ligi ya mabingwa ndio amepoteza mchezo wake wa kwanza. So yuko nafasi ya pili.
Ya, nafasi ya kuqualify bado wanayo, ingawaje sio nyepesi sana, bado wana kazi kubwa ya kufanya, na hasa ukizingatia kwa Spurs ambao wao tayari wamejihakikishia kwamba wanakwenda katika hatua inayofuata bila kujali kwamba watakwenda wakiwa wanaongoza kundi ama watakwenda wakiwa katika nafasi, lakini bado wamesekiwa nafasi moja kati ya mbili ambazo zinakwenda katika hatua ya 16 bora. Kwa Real Madrid bado kazi ni kubwa, na kusema kweli hali si nzuri sana, si nzuri sana kwa Real, na hii pia inachagizwa na matokeo ambao wanakuwa wanayapata katika ligi. Ni kitu ambacho watu wengi sana wanashangaa ni kitu gani ambacho kinawasibu Real. Wengi wamekuwa wakijaribu kuhusisha pengine na kutokuwepo kwa watu kama kina Gareth Bale, lakini bado mimi sioni kama hii ni sababu. Mimi naamini kwamba hiki ni kipindi ambacho Madrid yani kimewakuta, wanapitia na haki, yani kukiepuka wanaweza wakakiepuka, lakini pressure ambayo ipo hivi sasa bado napata mashaka kuona kwamba jinsi gani Madrid wanarejea katika njia nzuri.
Wanapitia.
Kwa mchezo wa jana ilikuwa ni dhaifu hali tangu kipindi cha kwanza, tangu mchezo unaanza, Spurs walionyesha kwamba ni kitu gani wanakitafuta, na hii ilionekana dakika 27 baada ya Dele Alli kufunga bao la kuongoza. Lakini kitu kikubwa ambacho jana kiliongezeka na kilionekana kukosekana katika mchezo dhidi ya United katika ligi kule England, kutokuwepo kwa Harry Kane katika mchezo uliopita. Watu wengi walizungumza kama ni sababu ya Spurs kuweza kukosa kitu fulani katika timu na hatimaye kuweza kupoteza dhidi ya Manchester United. Na hii ilionekana jana baada ya kurejea. Baada ya kurejea ilionekana impact yake, licha ya kwamba hakufunga bao, lakini alitengeneza goli la Christian Eriksen, na hata ukiangalia goli la pili ambalo alifunga Dele Alli, alikuwa na mchango mkubwa sana.
Alisaidia.
Jinsi gani ana hold mabeki wa timu pinzani, jinsi gani anawapa space wachezaji wengine wakina Alli pamoja na Eriksen kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata mabao. Ni mchango mkubwa sana ambao anauonyesha, na hii ilimfanya mpaka kocha Pep Guardiola azungumze kwamba Spurs ni Spurs ya Harry Kane. Na kocha Mauricio Pochettino alikuja akareact akasema kwamba haiwezekani kusema kwamba Spurs ni timu ya Harry Kane, lakini mwisho wa siku kwa jinsi ambacho kitu tumekiona jana ni wazi kwamba kweli inawezekana isiyo ni timu ya Harry Kane, lakini ni timu ambayo inabebwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa Harry Kane.
Naam, na nafikiri kocha wa timu ya Real Madrid atakuwa hana nafasi kwenye timu kwa mwenendo ambao wanaenda nao, ama wanaweza kumpa muda?
Kwa kitu ambacho nakiona hivi sasa, na kunawezekana isiwe kwa haraka, lakini kama kitakuwa kinaendelea kwa kiasi kikubwa, kama kitakuwa kinaendelea, basi huenda tukaja tukashuhudia mengine kwa Zinedine Zidane, licha ya kufanya makubwa sana. Unajua kwa timu kama Madrid, yani hawaangalii ni kitu gani umekifanya nyuma, msimu uliopita ama misimu miwili iliyopita, ni kitu gani umekifanya.
Msimu uliopita.
Tunaangalia hivi sasa ni kitu gani unakifanya, na baada ya msimu huu ama baada ya mechi kadhaa utakuwa umetuweka wapi. Yaani hicho ni kitu ambacho Madrid wanakuwa wanakitazama, na hii inaweza ikamfanya Florentino Perez akafanya maamuzi ya ajabu ama maamuzi ambayo tumezoea kumuona. Wakina Rafa Benitez walipita pale, na licha ya kwamba unakuta msimu unaofukuzwa, msimu wa nyuma yake umechukua ubingwa, lakini unakuja kuambia bwana, kwa sasa hivi jinsi ulipofikia ondoka.
Kwa hiyo
Wakina Jose Mourinho yamekuta hayo hayo. Kwa hiyo wakina Carlo Ancelotti, nafikiri ni jambo ambalo limezoeleka kwa Real Madrid. Ni watu ambao kusema kweli si wavumilivu wa hali za yani zile ups and downs, ups and downs. Hawana uvumilivu huo, hasa kwa mtu kama Florentino Perez.
Hawana uvumilivu. Naam, hiyo ni kundi H ambapo Madrid akiambulia kipigo cha magoli 3, lakini Borussia Dortmund yenyewe ikatoka sare ya kufunga na goli 1-1 na timu ya APOEL Nicosia. Tukiangalia katika kundi la E, kundi la E timu ya Liverpool ikicheza na timu ya Melbourne. Timu ya Liverpool iliibuka kwa ushindi wa magoli 3-0, na ukizingatia kwamba katika mchezo ule wa kwanza timu ya Liverpool inaweza kuibuka na ushindi mnono wa magoli 7. Lakini mambo yamekuwaje? Hebu kwanza tuangalie namna gani ambavyo tupate hata picha za Liverpool akicheza akifunga. Tutazungumza na mchambuzi wangu hapa studio.
Naam, naona mambo bado hayajakaa sawa. Tuendelee kuzungumzia hii timu ya Liverpool. Naona mambo yamekaa sawa sasa. Tuangalie Ramadhan, Liverpool ikiwa katika uwanja wa ugenini ilishinda magoli mengi sana, imerudi nyumbani imefunga magoli matatu.
Yeah.
Kasi imepunguzwa kwa nini?
Nafikiri ni hata Maribor wenyewe pia walivyokuwa wamekuja katika mchezo wa kwanza ama walivyokuwa wameuendea mchezo wa kwanza ni tofauti na jinsi ambavyo wamecheza jana. Walionekana at least kuwa na ugumu fulani hivi licha na ya Liverpool nao kuchezea baadhi ya nafasi, hata ukizingatia pia mtu kama James Milner alikosa mkwaju wa penalty jana, lakini bado pia watu wengi walishangaa, hata mimi nilistaajabu kuona kwamba yani mpaka half time inakwenda Liverpool wako sare bila kufungana, yani kwa timu ambayo wamefunga mabao 7 katika mchezo wa kwanza, tena hivi sasa wako Anfield. Ni kitu ambacho kusema kweli kilikuwa ni cha tofauti sana, lakini mwisho wa siku waliweza kuonyesha character na baadaye kupatikana mabao matatu. Ile ni goli Dani Sturridge anafunga goli dakika 90 ikiwa limetanguliwa na mabao ya kina Emre Can. Nafikiri ni kitu ambacho kinawasaidia kwa sababu mpaka hivi sasa wako katika kilele cha kundi wakiwa na alama 8, wanaofuatia wana alama 7. Kwa hiyo kama endapo wanakuwa wanashinda mchezo unaofuata, wakishakuwa na alama 11, ina maana basi wameweza kusekiwa hiyo nafasi moja kati ya mbili. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pengine kinaweza ikawa ni faraja kwa Liverpool na kocha Jurgen Klopp ambaye kuna kipindi pressure ilikuwa inapanda inashuka inapanda inashuka, lakini kwa matokeo ambayo wamepata jana nafikiri huenda kama endapo wanakuja kushinda mchezo unaofuata, nafikiri dhidi ya Sevilla, na mchezo ambao unafuata dhidi ya Sevilla, kama wanapata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya Sevilla, basi huenda wakaja wakapata nafasi moja kati ya mbili za kwenda kucheza nafasi ya hatua ya 16 bora.
Inashuka, inapanda na kushuka. Sevilla ambayo yenyewe ilikuwa na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Spartak Moscow.
Yeah. Kwa hiyo imefanya Sevilla washike nafasi ya pili alama 7. Spartak Moscow wenyewe wana alama 5, bado wako katika nafasi ya tatu. Mtu ambaye tayari anaonekana yuko dhaifu hali ni Maribor, ingawaje akishinda michezo yake miwili inayofuata anakuwa na alama 7 na yeye. Kwa hiyo
Kwa bado mambo magumu.
ni magumu sana, lakini kwa Liverpool nafikiri mchezo unaofuata unaweza ukaonesha dira sasa ya kwamba wanaelekea katika hatua ya 16 bora, mambo yanakwenda kuwa vinginevyo.
Naam, haya ni kundi E, lakini sasa tukiangalia kundi lingine ambalo timu ya Manchester City imekuwa na nafasi nzuri ikicheza katika ligi ya nyumbani ikifanya vyema, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa nako jana imeibuka na ushindi wa magoli 4-2 Manchester City. Manchester ina kasi kuanzia nyumbani mpaka inakuja kwenye ligi ya mabingwa. Tuangalie kwanza kwa ufupi magoli ya Manchester City kisha tuzungumze.
Change in the mood that goes a long way, and there is the equalising goal. Manchester City are level. It's Nicolas Otamendi with the header to seize control of this game. Super confident off the underside of the bar this time.
Looked in from Havertz.
And it's gone in. It's goal.
Yeah, looked in. John Stones.
John Stones with that header. The first time he hit the Fernandinho and Sane. Is there any catching him once he's away? Oh, that's a great piece of defending. But here is Aguero. Is this history for him? Yes, it is. That's the goal that puts him out on his own. Bruyne's got here. He's picked out Sterling. 4-2. Manchester City. What a performance this is from the Premier League leaders. Oh, beautiful football. Insigne. 1-0. Great goal. Brilliant goal by Napoli. Lorenzo Insigne breaks the deadlock.
Manchester City Rama wanaonekana wako kwenye kasi ajabu, wanaweza ni fire kule wakipiga magoli
On fire.
It's just a brilliant goal.
7 kwenye ligi, huko wanapiga magoli 4.
Wonderful football.
Hii muunganiko huu kaufanyaje kocha wao huu?
It's been coming as well. Insigne cut down that left-hand side.
Yeah, Pep amefanikiwa sana. Yaani amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Wonderful link up by Mertens. What a delicate touch.
Na amefanikiwa kwanza kuwa na wachezaji ambao wanaendana na kitu ambacho yeye anataka timu yake iwe.
And it's just touch and set finish. And they've been the better team so far early in this game.
Unajua unapokuwa yani kwa mwalimu kitu ambacho kinaanza, anaweza akaanza na moja kati ya viwili.
The lack of cutting edge in Manchester.
Anaweza akaanza na mfumo kwamba anataka timu yake icheze na mfumo gani, halafu aje watafute wachezaji sahihi
Exceptional early on in this game. Goal.
Aguero's on the move ahead of him.
kwa mfumo ambao anataka timu yake icheze, au akawa na wachezaji.
City look dangerous here. Sterling cuts it back.
Yani hii mara nyingi inatokea kwa kocha ambaye anakuja anaikuta timu, unaikuta timu ina wachezaji fulani, kwa ni lazima kwa kila hali uje na mfumo ambao utakuwa wenyewe nao uko supportive na wachezaji ambao wapo katika kikosi.
Could have gone in, but slid wide of the post. City could have been level there.
Lakini kwa Pep Guardiola msimu wa kwanza alionekana kwamba aliumba, kwa maana kwamba kile kitu ambacho alikuwa nacho ama aina ya mchezo ambao anataka timu yake icheze kidogo ilikuwa kama haina wachezaji ambao ni supportive na mfumo wake. Lakini mwisho wa siku msimu wa pili unakuja anasajili watu ambao anataka kweli kwamba hawa wanaendana na kitu ambacho nakihitaji mimi, na anafanikiwa kuweka muunganiko ndani ya timu, anafanikiwa kuweka kuwa na chemistry baina ya wachezaji. Hapa katikati kumekuwa kuna kutokuwepo na kuwepo kwa Kun Aguero ambaye amekuwa mara kadhaa akikumbwa na majeraha, lakini bado uwepo wa Gabriel Jesus umekuwa ukionyesha kutokuwa na madhara kwa absence ya Kun Aguero. Aguero anarejea na anafanya kitu ambacho anapokuwa hayupo pengine kinakuwa kinakosekana.
Kinakosekana.
Anafunga goli katika mchezo wa UEFA Champions League. Si tu goli katika magoli manne ya waliopata City, bali ni goli lake la 178 ambalo linamfanya sasa awe ni mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Manchester City. Ni moja kati ya watu ambao unasema sasa anaelekea kuwa legend wa Manchester City kwa kitu ambacho amekuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa Pep Guardiola nafikiri uwepo wa watu wakina Leroy Sane ambao kasi yao, wakina Raheem Sterling ni silaha kubwa sana kwao. Kevin De Bruyne ni mtu ambaye mwanzoni mwa msimu alionekana kama vile makali yake yamepungua, lakini mwisho wa siku anakuja ana deliver kitu ambacho alikifanya katika msimu mmoja kabla. Lakini pia mtu kama Ilkay Gundogan ambaye katika baadhi ya michezo anakuwa haonekani hasa katika ligi hachezi, lakini jana angalia anaingia na anakuwa na msaada mkubwa sana, anatengeneza magoli. Angalia beki defense ya Manchester City yenyewe ukiangalia kwa kiasi kikubwa, yani si, haina watu kusema wakubwa sana. Gabriel Otamendi pamoja na John Stones jana wamefunga mabao. Ni kitu ambacho unaweza kusema si kitu cha kawaida. Mabao mawili yanafungwa na walinzi, na kama vile ni usiku ni Champions League ama ni wiki ya walinzi, kwa maana ya kwamba Layvin Kurzawa wa PSG tunaona anafunga hat-trick katika
Kufunga magoli. Rama, naona muda wetu umekwisha. Ni kushukuru sana kwa kutuchambulia kile ambacho tumekiandaa leo hii hapa studio. Naamini siku nyingine basi tutakuita utafika kutuchambulia.
Bila shaka.
Asante sana mtazamaji wa TBC. Tamati ya kipindi hiki, maandalizi ya kipindi kingine wiki ijayo Jumatatu asubuhi, basi utapata kipindi kingine cha Kona ya Michezo. Mimi naitwa Jane John, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.